Wa Nyanga Sport TV, tupo katika kiwanja cha kikapu ama kiwanja cha basketball maeneo ya viwanja vya Mau hapa ambapo kulikuwa na mchezo umechezwa kati ya Sixers dhidi ya JKU. Sixers wameweza kukubali kichapo cha vikapu 77 dhidi ya 61. Pembeni yangu ni mmoja wa, au ni miongoni mwa wachezaji wa JKU kwa siku ya leo ambaye ameweka vikapu vingi kweli kweli. Labda mchezaji, mchezo kwa jumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu sana, kuja kuangalia jinsi nao marefu wanavyochezesha, utakuta mtu unakuwa unacheza wanakuwa wananing'inia mikono. Alafu na msitoshe mchezaji unapocheza uwanjani inatakiwa mtu mpe stance ya kucheza, sio mpira unacheza mtu unamvamia, inakuwa sio nzuri. Sasa kikubwa marefu ajitahidi sana kuchezesha kihaki. Hiyo mchezo ni mzuri kwa leo. Nashukuru kwa kushinda, alhamdulillah, namshukuru Allah japokuwa mchezo ulikuwa mgumu.
Amewashinda Sixers ambapo Sixers nyuma waliwafunga Cavaliers vikapu 101, lakini leo mmeonyesha ubora dhidi yao. Labda kipe mnahisi kwamba kimewasababisha kuweza kufanikiwa na kuwafunga Sixers?
Kilichofanyisha kubwa zaidi kufuata maelekezo ya kocha na sisi wenyewe kujituma na kila mtu kupata, yani kufanya, yani kupata kujua yale majukumu yake anaweza kuyafanya, tukisaidia mpaka kushinda pamoja na maelekezo ya kocha ndio imesaidia mpaka kushinda game ya leo.
Nikushukuru sana mchezaji.
Asante sana, mimi pia nashukuruni.
Naam, huyo alikuwa ni mchezaji wa JKU kwa siku ya leo ambapo ndio hivyo wameweza kuondoka na ushindi wa vikapu 77. Huyu ni mchezaji wa basketball ama mchezo ama mpira wa kikapu. Mambo ya vikapu hayo. Tuelekee kwa upande wa Sixers. Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, pembeni yangu ni Salmini Juma Suleiman ambaye ni mchezaji wa Sixers kwa siku ya leo. Labda mmepokea kichapo cha vikapu 77 kwa 61. Kiujumla mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri kutokana na kushinda au kufungwa yote game. Kwa hiyo asikubali kushinda sio mshindani.
Labda unahisi leo wapi ambapo mmekosea, kwa sababu mchezo uliopita mliwafunga Cavaliers, leo wapi mnahisi kwamba kulikuwa na mapungufu?
Hamna mapungufu. Kiufupi kujipanga tu kimchezo, na tuliocheza nao wao wenzetu wanacheza ligi kubwa, wameshuka kwa bahati mbaya. Kama mchezo ulivyouona, sisi ndo kwanza tupo chini, daraja la chini, wao wapo juu. Kwa hiyo wana uzoefu kuliko sisi.
Labda unaambia nini mashabiki wa Sixers?
Mashabiki wa Sixers waendelee kutufuatilia kwa sababu ya mchezo kupoteza sio kosa, labda kama ndo washinde kunini.
Asante sana.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni Salmini Juma Suleiman, mchezaji wa Sixers kwa siku ya leo, ambapo ndio hivyo mchezo umemalizika katika kiwanja. Lakini pia tumebahatika kuzungumza na mashabiki wa mpira wa kikapu, lakini pia ni mashabiki wa vilabu ambavyo vilikuwa vikimenyana kwa siku ya leo. Nyanga Sport TV, tumalizie kwa upande wa mashabiki ambapo tupo na mashabiki ambaye huyu ni shabiki wa mpira wa kikapu, alikuwepo katika mchezo ambao ulichezwa kwa siku ya leo kati ya Sixers dhidi ya JKU. Labda mshabiki, mchezo uliuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, si haba. Wali mwanzo scores zilikuwa sawa sawa, baadaye alafu wakapitwa kidogo, alafu ndo hakuweza tena kurudisha, lakini mchezo ulienda vizuri, salama na amani, hakuna ugomvi. Alhamdulillah, umemaliza salama, si haba.
Nimekuona ukiwa una furaha kweli kweli, mabango ukiwa umeshikilia. Labda nini hasa kimekuvutia kupenda zaidi mpira wa kikapu zaidi ya michezo mingine?
Kushangilia kwa leo nilikuwa nataka yule afungwe ili mimi niwe bingwa, kwa sababu yule akifungwa mimi ndo leo nitakuwa bingwa.
Ndio. Kipi hasa kimekushajiisha kupenda zaidi mpira wa kikapu kuliko michezo mingine?
Mpira wa kikapu tangu skuli tulikuwa tukishawishana, ndo nikaanza kucheza cheza, ndo mpaka leo ndo naupenda.
Nikushukuru sana shabiki.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni shabiki wa Millennium alivyosema yeye mwenyewe, na leo alikuwa akishangilia zaidi kutokana na yeye maombi yake ni kuweza kuiona timu yake ya Millennium ikipanda. Pia nimepata bahati ya kuzungumza na shabiki wa Sixers kwa siku ya leo ambaye atatufungia mahojiano yetu katika kiwanja hiki cha basketball ama kiwanja cha mpira wa kikapu. Shabiki, mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Mchezo kiujumla umeuonaje ikiwa mmepokea kichapo cha vikapu 77 dhidi ya 61?
Mchezo ulikuwa vizuri kwa sababu wenzetu wana experience na hii ligi. Sisi timu yetu ni ndogo, tuna timu kubwa na timu ndogo. Kwa hiyo wenzetu wana experience na hii ligi, wameshuka tu daraja, kwa hiyo wako vizuri, wamekomaa, na ndio maana sisi kucheza nao ilikuwa tunapigwa sana, lakini yote ni aina mchezo. Kila mtu na mchezo wake, kila mtu na nguvu zake. Na basketball wanatakiwa uwe na nguvu always, na ndio maana unaona kina LeBron James watu wote wamejazia jazia, si unajua?
Wameshiba shiba.
Nikushukuru sana shabiki.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni shabiki wa Sixers na kikubwa alichosema mchezo huu lazima usiwe lele mama, lazima ujazie jazie kama mimi bado kidogo, lakini nikijazia nitajikita kwa sababu umbo linaruhusu. Ni mchezo ambao kidogo unahitaji nguvu, shibe, lishe iwe bora zaidi. Tulikuwa katika kiwanja cha basketball, mchezo ambao uliwahusisha Sixers dhidi ya JKU, mpira wa kikapu. Jumla ya vikapu 77 kwa upande wa JKU na jumla ya vikapu 61 kwa Sixers. Mimi ni Saka Mohamed, nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Lakini kwa siku ya leo tulikuwa na director ama muongozaji, si mwingine ni Lucho. Asante kwa kuwa nasi, ni kusihi kwamba uendelee kuwa nasi, lakini ni kusihi kwamba bado hujachelewa, mzigo bado mpya, Nyanga Sport Shop, vifaa vya mpira kila aina vinapatikana pale. Asante kwa kuwa nasi.